Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ilikuwa ni Novemba 10, 2018, star wa muziki kutoka Tanzania, kutoka kwenye lebo ya WCB, Vanny Boy Mtumbaya aliachia ngoma yake ambayo aliipa jina la Mwanza, na ni ngoma ambayo Rayvanny alikuwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, na ngoma hiyo bana ilipokelewa vizuri sana mtaani kiasi cha kwamba ilikuwa ina trendi sana. Yani kutrendi kwake hakukuwa kwa nchi, yani ilikuwa ina trendi sana ngoma hii, yani masaa machache tu toka itoke ilikuwa imeshafanya vizuri sana kwenye digital platforms mbalimbali ambazo zinasambaza muziki ulimwenguni. Lakini ilipofika Novemba 12, ikiwa ni siku mbili tu toka wimbo huo utoke, Baraza la Sanaa Taifa BASATA lilitangaza kuufungia wimbo huo kuchezwa kwenye vituo vyote vya runinga au redio, lakini pia hata kwenye YouTube haukutakiwa kuonekana. Yani kwa ujumla walitaka ufutwe YouTube. So story kubwa ilikuwa ni hiyo na ilitrend sana, na ukizingatia katika kipindi kile ngoma ilitoka kipindi cha Wasafi Festival. So watu wakaongea mengi, kwa nini nafungiwa? Kwa sababu ni wimbo ambao ukiusikiliza upo wa kawaida tu, lakini kwa mujibu wa BASATA anasema kwamba kuna maneno mle ndani kina Diamond Platnumz waliyatumia hayakuwa sahihi, masuala kina Amber Rutty. By that time unajua ile kesi ya Amber Rutty, video zake zile ndio zilikuwa zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu wakaona kama vile kwa mistari ambayo Diamond Platnumz ameimba mle ndani ni kama vile anahamasisha vitendo ambavyo Amber Rutty alikuwa amevifanya, which sio kitu kizuri na kiko kinyume na sheria za Tanzania. Sasa good news, niite good news, yes. Wimbo huo sasa unaanza kuonekana Tanzania, umeanza kuonekana kupitia YouTube channel ya Rayvanny baada ya kuuficha. Yani mtu ukiwa Tanzania ulikuwa hauna uwezo wa kuona wimbo huo, labda utumie VPN, lakini kwa sasa ukiingia kwenye YouTube channel ya Rayvanny utauona bila kutumia VPN aina yeyote. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza hili kuhusiana na Vanny Boy, Vanny Boy Mtumbaya Chui, CEO wa Next Level Music, ambaye ngoma yake, video ya ngoma yake ya Mwanza sasa hivi inapatikana Tanzania kiurahisi zaidi. Hii ni E-Trending ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Hii ni simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno, lakini pia tuko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na Rayvanny, ilikuwa ni Novemba 10 ambapo aliachia ngoma yake na kwenda kwa jina la Mwanza akiwa amshirikisha Diamond Platnumz, na baadaye wimbo huo baada ya siku mbili tu ulifungiwa. Sasa wimbo huo sasa hivi unapatikana ukisearch tu kwenye YouTube channel ya Rayvanny unaupata. Wakati umefungiwa ulikuwa ili uweze kuona wimbo huu ukiwa nchini Tanzania lazima utumie VPN ambayo itakuhamisha location ambayo upo. Unaweza kujilocate upo Kenya, uko Malawi, uko Marekani, basi ulikuwa na uwezo kupata wimbo huu. Sasa wimbo huu sasa hivi unapatikana na unaweza kuuona tu bila kutumia VPN, na mpaka sasa ikiwa ni miaka miwili na nusu toka utoke rasmi umepata views zaidi ya milioni 46 na laki 9, yani inaitafuta milioni 47. Can you imagine? Yani wimbo ulifungiwa Tanzania ukawa haupatikani kirahisi, ila mwisho wa siku sasa hivi una views milioni 46, unakimbilia milioni 47. Unaweza kaona nguvu ya Rayvanny, nguvu ya Diamond Platnumz iko vipi kwenye muziki. Hii ni nguvu kubwa sana hasa kwenye digital platforms, ukizingatia fanbase kubwa ya wasanii wa Bongo iko Tanzania pia. Unajua, lakini tunaweza tukaona kwamba wimbo huu bwana umeweza kufanya vizuri sana, lakini ukipita vizuri kwenye comment za wimbo huu utakutana na comment nyingi sana za lugha ya Kiarabu. Kuna bibi mkubwa mmoja hivi, mrembo fulani ambaye yuko Uarabuni, jina lake nimelisahau kidogo, aliucheza huu wimbo kwenye TikTok huko. So hilo swala likafanya wimbo huu kupata mileage kubwa sana kwenye TikTok, hasa nchi za Kiarabu. Ndio maana ukiangalia vizuri kwenye comment box ya wimbo huu, ya video ya wimbo huu, utakutana comment nyingi sana ambazo zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Unaweza kaimagine wimbo umetoboa Uarabuni, Tanzania ulifungiwa, watu wakawa hawezi kupata, na ukizingatia Rayvanny au WCB kwa ujumla wana fan base kubwa nchini Tanzania kiasi cha kwamba wakitoa wimbo unaona una trend namba moja kwanza Tanzania. Lakini pamoja na hayo yote wimbo umeenda kutrend Uarabuni na comment nyingi inaonekana kwamba Waarabu wamepagawa sana mpaka umefanikisha wimbo huu kufikisha views milioni 46 na sasa inatafuta views milioni 47. Lakini pia nikwambie tu, nikujuze tu kama ulikuwa umepitwa pia, of course ufungiaji wa nyimbo Tanzania Imekuwa ni kawaida sana kwa Baraza la Sanaa Taifa BASATA kufanya hivyo, kiasi cha kwamba mpaka wasanii wamekuwa wakireact kwamba mbona kuna ngoma zingine zinafungiwa lakini ngoma nzuri inakuwaje kuhusiana na ngoma za nje. Mfano nyimbo mbalimbali, let's say ngoma kama Hallelujah ya Diamond Platnumz ilifungiwa tu kwa sababu inaonekana kwamba ilitumia msemo fulani ambao umekaa kidini, kitu ambacho it's not true sana. Lakini pia kuna Waka Waka ya Diamond Platnumz pia ilifungiwa, Kibamia ya Rostam ilifungiwa, Pale Kati Patamu ya Nay wa Mitego ilifungiwa, Hainaga Ushemeji ya Manifongo ilifungiwa, I'm Sorry JK ya Nikki Mbishi ilifungiwa, Chura ya Snura ilifungiwa, Temamate Tumchape ya Madee ilifungiwa, Uzuri Wako Jux ilifungiwa, na Mpapapa ya Gigi ilifungiwa, na Mpaga Barnaba Classic imefungiwa, Maku Makuz ya Nay wa Mitego ilifungiwa, Nimevurugwa ya Snura ilifungiwa, Bongo Bahati Mbaya ya Young Dee ilifungiwa, Mikono Juu ya Nay wa Mitego ilifungiwa, juzi ngoma ya Nay wa Mitego tena ambayo alihitaji kuiachia nayo imefungiwa. So unaweza kuona kuna nyimbo nyingi ambazo zimefungiwa, pengine zilipaswa kuwa wazi. Mfano ngoma kama Waka Waka, Haleluya, magoma fulani hivi ambayo kimataifa bana yanatuwakilisha vizuri sana, unajua yana bang huko mbele. Lakini pia kuna nyimbo pia za message kama ya I'm Sorry JK ilifungiwa pia. Unaweza kusema kwamba ni kwa nini zinafungiwa hizi nyimbo, na watu wamekuwa wakihoji sana, hasa wadau wa muziki, wanaona kama vile it's not fair kwa nyimbo za wasanii wetu kufungiwa kiholela holela, kwa sababu msanii unakuta ametumia gharama kubwa sana kutengeneza hizi nyimbo, alafu mwisho siku unakuja unaifungia tu easy yani, alafu sababu unakuta haina mashiko sana kiasi cha kwamba labda itakuwa tatizo. Lakini ukipita pita kwenye mitandao, ukipita kwenye TV, kwenye radio stations, unakutana na nyimbo kutoka nje ambazo zinachezwa zina matusi mengi sana. Sasa inakuwaje? Mbona za wenzetu zinachezwa hapa Tanzania lakini sisi za kwetu hazichezwi, eh? You can drop your comment hapa chini. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.
DJ, DJ, sikia, sikia. This one is for you guys. Drop it. Baby, baby, michepuko ya zamani nina hakika, sinisubirishe pai pai, inuka, onyesha umbo, ipe mambo ya kizania mafumbo, inuka, onyesha umbo, iachie wala usibane tumbo, iwe forever be my only, iwe for my birthday, the love of my only. Baby, thanks and guys to be holiday. Wendo kiboko yetu kusema wala zaidi. Sura yako hata ukitoka kulala bado zaidi ya basi kata taratibu, kiuno cha paka chongo. Usikiza, usiwapige. Unasikia? Usiwapige.